Hapo kwenye sanda, marashi ya maiti, njiwa mweupe. Sijui hata pa kuanzia.
Sasa hilo lisiwape tabu. Kwa kazi inayofuata ni lazima niwe na mwenzangu. Mimi nitamuagiza na hivyo vitu vitapatikana.
Kufuli lilotumika siku mbili tatu linafaa au lazima liwe la siku nyingi?
Aha, kufuli chakavu maana yake ni lile lilotumika miaka. Hata kama limekongoloka, mradi liwe kufuli chakavu. Hilo ndilo linalohitajika.
Kwani baba, wewe hauna hilo kufuli au huyo mtu wako hawezi kulipata?
Kuhusu kufuli, kama ningekuwa nalo au najua wapi kwa kulipata, wala nisingewasumbua.
Huu mtihani. Nina uhakika kuna mtu analo, lakini kila nikivuta kumbukumbu huwa ninaliona wapi, sikumbuki.
Yes, Mama Pendo analo. Hapa zoezi limebaki kwenda kumuomba tu.
Na sio kumuomba hilo kufuli, ni kumwazima kwa muda mchache tu. Tukimaliza kazi yetu tunamrudishia. Sasa hapa ngoja nifanye kitu sasa. Tabidi nimpigie mwenzangu ajue. Ile ndefu.
Ile ndefu si hapa chini, zinatakiwa ziwe tatu hizi. Ndio hii sasa.
Ehe. Sawa. Sasa huko ulinganishe kwa sasa.
Hii inabaki. Sio lazima
Aha.
tutatumia hapo katikati, tutoboe hapo.
Ndio.
Umeelewa?
Eh. No. Hiki tungekisawe.
Tuweke.
Mzee Tongatitu, Mama Pendo amekataa kuniazima kufuli lake. Sijui tunafanyaje.
Sasa si ungemwambia shida ulionayo pengine angekuazima.
Hivi ni nani atakubali kufuli lake likatumike kwenye masuala ya uganga kwa matatizo yasiyomuhusu?
Mara nyingi watu wanaacha matatizo yao kuunganisha matatizo ya watu wengine. Ungemweleza kwanza shida ya kwako, alafu yeye ndio akukatalie.
Waswahili tunajuana baba yangu.
Isha, mfanye mfanyavyo, lakini hakikisheni tunalipata kufuli chakavu likiwa na funguo yake. Hebu lete wembe hapo.
Sawa, mimi nikawashirikishe huko ndani.
Wembe si upo?
Upo?
Ah.
Unyoshe sasa.
Huku tayari bwana we.
Nimezipata hizo hapo. Sijui zinatosha na zitafaa.
Hizi zinatosha na zinafaa. Tena si shida yetu hii kwa hii moja. Eti mzee Kidagaa, hizi nyingine
Sasa akiba tokaini ikaoza nawe ikaoza. Ziweke, tutazitumia baadaye. Hebu zilete.
weka kwenye mkoba kabisa.
Haya, sawa baba. Bado kitu gani kingine?
Hapa kilichopungua kufuli chakavu tu. Isha huko alikokwenda amekwama.
Sasa itakuwaje?
Isha yuko ndani. Wewe ingia huko ndani, mwende mkachanganye mawazo huku, utajua nini kitakachotokea. Jibu lipatikane. Sasa ukikaa hapo tutafanyeje unafikiria?
Sasa hivi ndo vile nani hivi.
Hivyo sasa ufunge na kile kata unakichana hapa hapa ule mkono unakufungia.
Muhusika wa huo ujauzito anahitajika. Vipi anapatikana?
Ni mume wangu, yupo kazini, lakini anapatikana.
Mwanangu, kazi iliyopo mbele yetu inamtaka muhusika kabisa. Vijana nawajua mna mambo yenu nyie.
Kweli baba, muhusika ni mume wangu wa ndoa.
Mama, mzee aliwafukuza hapa watu ili tuwe peke yetu, na ndio maana tuko hapa. Hivyo kuwa huru. Kila atakachokuuliza mganga mjibu ipasavyo. Sawa mama?
Babangu, kwenye hili mimi sina shaka.
Sawa, anahitajika kabla jua kuzama. Kuna kazi atusaidie kufanya.
Mume wangu na mambo haya alivyokuwa kubaliani nayo, sijui.
Kama atakataa, sisi hatuhusiki, na inamaanisha kwamba kazi yote tuliyofanya awali ni bure tu.
Mama, usalama wako na wa mtoto wako umeshikiliwa na maamuzi ya mume wako.
Wazee wangu, hebu niambieni, kwani ni kazi gani anatakiwa kufanya?
Sanda yake ile anatakiwa aivae.
He? Avae sanda?
Na haishii hapo.
Tena ana kazi kubwa sana ipo mbele yake, tena usiku mzima.
Ninavyomjua kakaangu anavyopiga vita masuala ya waganga, tumekwama.
Nimewaambia mimi, lakini wamesisitiza kwamba hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo.
Mbona mmekusanyika hapa? Kuna nini? Eti dada.
Hebu kaa kwanza, masuala mengine utayajua, tusalimiane.
Mniwie radhi. Shikamoo mama.
Marahaba baba, pole na majukumu.
Ndo wajibu wetu mama. Za hapa.
Salama.
Imu, naomba unisikilize kwa umakini. Mke wako ana matatizo makubwa sana, ndio maana anahangaika kwa uchungu. Hii ni wiki ya pili sasa, bila kujifungua na bila kupumzika kwa maumivu.
Hebu nifafanulie vizuri. Hilo tatizo linasababishwa na nini?
Mke wako amekuja hapa kutoka hospitali. Amekuja akiwa katika hali mbaya sana. Mshukuru huyo mzee hapo nje, ungekuta tunaongea habari nyingine sasa.
Dada, hebu niambie shida nini? Niambie kwa utaratibu sana ili nielewe. Kwa sababu mgonjwa alipaswa kuwa hospitali. Lakini kitu gani kimesababisha mpaka awe hapa sasa?
Mke wako amefungwa asizae, na endapo atapata ujauzito mpaka kufika wakati wa kujifungua, utampoteza yeye pamoja na mtoto.
Hebu acheni kuniambia mambo yenu ya ajabu ajabu jamani. Eh? Mwenye madaraka na maamuzi juu ya binadamu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hizo hadithi nyingine tu ambazo mnazileta hapa mimi sizielewi zinatokea wapi. Mke wangu muda huu alipaswa kuwa hospitali, si sehemu nyingine yoyote.
Umefuata nini? Nina faida gani kwako mpaka unanifuatafuata? Acha nife. Wanawake wapo wengi, utaoa mwingine.
Mia mke wangu, unafika mbali sasa.
Nani mke wako? Nani mke wako? Acha nifike popote na hii pumzi yangu ndogo ambayo nimebakisha.
Mimi nimekuja hapa ili tuzungumze, nijue tunamaliza vipi hili tatizo. Sasa ukiwa hivyo hatutaweza kutatua kilichopo mke wangu.
Hili tatizo ni letu sisi washirikina, na tumeshafika mwisho. Wewe usiokuwa mshirikina halikuhusu kabisa.
Lakini mke wangu, mimi sijasema kwamba nyinyi ni washirikina. Alafu tambua jambo moja, Sikiliza Nia, tatizo lako ni tatizo langu. Hebu shusha hizo hasira zako, tuzungumze, tujue tunalimaliza vipi li tatizo, mke wangu.
Ibrahim, nimekuita kwa jina lako. Sijawahi kukukaidi hata siku moja, ila kwenye uhai wangu nitakufanya chochote kile. Naomba utoke humu ndani. Ibrahimu, toka!